Sasa ni upande wa magazeti na moja kwa moja naanza na gazeti Jambo Leo, sauti ya jamii, ambapo habari kubwa inasema Mbowe amburuta Makonda kortini, awashtaki pia Kamanda Sirro na mpelelezi mkuu Wambura, awakilishwa na kurugenzi ya haki za binadamu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na pia kuna habari nyingine inasema kutaja majina bila ushahidi si sahihi. Ni nukuu hiyo ambayo inatoka huko Dodoma, ambayo inaenda sambamba na picha inaonyesha kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika kule Dodoma kikiongozwa naye makamu wa rais Samia Suluhu Hassan. Lakini habari nyingine inayopatikana katika kurasa za michezo na burudani inayotaja hawa mabingwa wa Tanzania Yanga ambao wanasafiri kwenda Komoro leo. Mtanzania Fikra ya Kinifu katika ukurasa wake wa mwanzo, operesheni dawa za kulevya, upepo wabadilika, vigogo watatu wakabidhiwa rungu la mapambano, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Tanzania Fikra ya Kinifu. Lakini mkurugenzi TPA anusurika kwenda jela. Na habari nyingine anasema Mbowe afunguka, amshangaa Makonda, na Ndugai awashukia wanaokamata wabunge. Na pia kuna vidokezo mbalimbali kuhusiana na habari za kimataifa katika ukurasa wa mwanzo kabisa wa gazeti la Mtanzania. Majira, gazeti huru la kila siku, utafiti waainisha wananchi vijijini wanavyonyimwa fursa. Utafiti waainisha wananchi vijijini walivyonyimwa fursa. Lakini vita dhidi ya dawa za kulevya, Gwajima Manji wasota mahabusu. Kamishna Sirro asema kuna mambo wanaendelea kuhitaji kutoka kwao. Magufuli akoleza moto vita hiyo kwa kumteua atakayeongoza vita. Lakini Mbowe amwekea ngumu Makonda, ahoji mamlaka hayo mmepata wapi kumburuza mahakamani kwa kumchafua. Na habari nyingine anasema wafanya biashara wa dawa za kilimo na mifugo matatani. Habari kamili ni ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Majira. Zanzibar Leo ukurasa wake wa mwanzo lenyewe linasema tunataka watalii wa daraja la kwanza, ni Dr. Shein anasema hivyo, awataka mabalozi kuvutia wawekezaji. Na hiyo habari basi inaendana na picha, habari picha ambayo iko hapa ukurasa wa mwanzo inaonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akizungumza na mabalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walioteuliwa hivi karibuni kuwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali. Lakini SMZ yapambana kupunguza vifo vya wazazi. Uhuru lenyewe weekend hii lina habari kubwa inasema Manji Gwajima walala mahabusu, vigogo kadhaa wajisalimisha, Mbowe agoma. Lakini vile vile kuna habari picha hapa inaonyesha mmoja ya waliotajwa akijisalimisha. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema serikali yalipa fedha za miradi mikubwa na JPM afanya uteuzi, hataonewa mtu katika dawa za kulevya, ni kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Lakini Kinana amzika katibu wa UVCCM hai, na waliosafirisha meno ya tembo kwenye jeneza watiwa hatiani. Habari nyingine ukurasa wa 8 inasema Rwanda yaridhia Kiswahili kuwa lugha rasmi, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Uhuru. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema hatutamwonea mtu vita ya dawa za kulevya, ni kauli yake Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, aomba Watanzania wote waunge mkono jitihada za serikali. Lakini JPM ateua kamishna mamlaka dawa za kulevya nchini. Azimio la kumng'oa naibu spika la tupwa, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake wa mwanzo. Lakini Idd Azan atinga polisi Dar es Salaam, aungana na Yusuf Manji pamoja na Askofu Gwajima. Mbowe amgomea Makonda, Sirro amng'ang'ania. Ni gazeti hilo la Habari Leo, na habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Dr. Kashililah analihujumu bunge, ni nukuu ambayo ipo katika funga na fungua semi, ndivyo ambavyo naandika hivyo. Undani wake basi ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini Mgawe atozwa faini milioni 5, ni mkurugenzi mkuu wa zamani wa bandari Tanzania. Lakini Sirro Kaganda watumbuliwe, ni Bavicha wanasema hivyo, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini Manji Gwajima wang'ang'aniwa, ni gazeti Tanzania Daima linaandika hivyo katika ukurasa wake wa mwanzo. Tutazame Daily News. Bosi wa zamani TPA anusurika kifungo jela baada ya kuamriwa kulipa shilingi milioni 5. Lakini vita dhidi ya dawa za kulevya inalenga vigogo, ndivyo ambavyo inazungumza gazeti hili katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini vile vile wadaiwa sugu wa TTCL wapewa mpaka Juni 30 kukamilisha madeni yao hayo. Lakini serikali yalipa shilingi bilioni 22 kwa mkandarasi anayejenga uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere katika ile Terminal 3.
Ukurasa wa mwisho magazeti haya basi ni michezo na burudani, ambapo tukianza na gazeti hili la Daily News, habari kubwa inasema Simba kusaka pointi 3 ili kurejea kileleni, lakini wachezaji wa golfu 70 wao waendelea kumenyana katika kung'ang'ania ubingwa. Lakini vile vile ukitazama Savio na JKT wao ndio kufungua rasmi ligi ya kikapu ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini Yanga ya waacha Ngoma na Bossou katika kikosi kinachokwenda Komoro. Ndivyo ambavyo inavyoandika gazeti la Daily News kwa upande wa michezo na burudani. Lakini upande wa Tanzania Daima michezo, Yanga ya paa kibabe, wakali 20 wa kwea pipa kuifuata Ngaya FC ya Komoro, uchovu wa mbakisa Bossou Dar es Salaam. Lakini mnyama kurejea kileleni leo ipo katika mtindo wa swali. Lakini Savio Savinova avuliwa medali ya Olimpiki, huyo ni kutoka Urusi kutokana na matumizi ya kile kinachodaiwa kutumia dawa za kuongeza nguvu michezoni. Habari Leo upande wa michezo na burudani ni nafasi ya Simba SC katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini Yanga ya waacha nyota 7. Uhuru upande wa michezo na burudani lenyewe linasema Yanga kamili kuivaa Ngaya ya huko Komoro, Simba kurudi kileleni leo. Ipo katika mtindo wa swali kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara, Simba ambayo inashuka dimbani leo kumenyana na Prisons. Zanzibar Leo upande wa michezo na burudani ni vita zima moto na Ferroviario leo katika ligi kuu, ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo wawakilishi wa Zanzibar zima moto wao watakuwa wakimenyana na Ferroviario katika mchezo ambao utapigwa leo kule Zanzibar. Timu hiyo Ferroviario ni ya Msumbiji, lakini KVZ kuivaa Messenger Ngozi kesho katika mchezo wa kombe la shirikisho. Ndivyo ambavyo itakuwa ikiendelea hivyo. Na Majira upande wa michezo na burudani, Simba kuipiku Yanga leo, lakini Yanga yaenda Komoro leo katika mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mtanzania upande wa michezo na burudani, Yanga yaifuata Ngaya, Dante Ingoma Bossou waachwa Dar es Salaam, lakini Cameroon imeacha mihuri ya AFCON Gabon. Ndivyo unavyoandika gazeti hili, ambao pia hiyo habari ni kimataifa zaidi. Jambo Leo upande wa michezo na burudani, Yanga yataja 20 wa kuwavaa Komoro, Simba Prisons kumaliza ubishi uwanja wa Taifa leo. Na kuna hapa habari picha ambayo inaonyesha takwimu mbalimbali za michezo ya barani Ulaya, hisani ligi kuu ya Uingereza, ambapo Liverpool watakuwa wenyeji wa Tottenham Hotspur katika mechi ya ligi kuu soka nchini Uingereza. Naam, tutazame sasa kwa upande wa michezo na burudani kwa magazeti pekee ya michezo na burudani, tukianza na gazeti Championi. Mnachonga, ngoja niwaonyeshe, ni kichuya wa Simba anasema hivyo. Lakini ishu ya Manji kulala mahabusu, mashabiki Yanga wakesha polisi, kiongozi Simba aungana na Manji polisi. Ni nani huyo? Basi gazeti hili limeweza kuweka picha yake na moja kwa moja utaweza kumuona hapo. Lakini wamsubiri Manji washindwa kula, ofisi zake za hamia Central. Ndivyo ambavyo habari hii imekuwa na mwendelezo pia kuhusiana na Manji kuwa Central. Lakini no UEFA, no Griezmann, no United. Nini hiyo? Basi undani wake ni ndani kabisa, ambao unaendelezwa pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi, ambapo kuna habari nyingine inasema rufaa ya Suarez ya dunda na hivyo ataikosa fainali ile ya kombe la mfalme. Lakini Mourinho alitaka twende wote Man United, ni Willian anasema hivyo huyo wa Chelsea. Tutazame gazeti Bingwa. Lwandamina akoma na penalty. Ni nini hiyo? Basi undani wake unapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini Yanga Mwanjali wamalizana fasta, ndivyo linavyoandika gazeti hili katika ukurasa wa mwanzo, na mwendelezo upo katika ukurasa wa pili. Ndemla ajiondoa Simba mapema, ukurasa wa 3 unapata habari hii kwa undani zaidi. Lakini ukurasa wa mwisho ni kimataifa zaidi, ambapo moja kwa moja habari kubwa inasema United si ya kushangilia top 4, ni Michael Carrick anasema hivyo, huyo mchezaji wa Manchester United. Lakini Guardiola apania kufanya kufuru ya usajili, Suarez kuikosa fainali ya Copa del Rey. Lakini tushikamane, Wenger awapigia goti mashabiki, awaomba ushirikiano ili waendelee kufanya vizuri basi. Lakini Diego Maradona achekelea ubalozi wa FIFA. Ndivyo linavyoandika gazeti la Bingwa ukurasa wa mwisho, na moja kwa moja ndio tunakamilisha sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Asubuhi Njema, ambapo tunakuwa